Hii ni taarifa habari kutoka www.africanapost.com. Ikiwa leo ni Jumanne ya Julai 17 ya mwaka 2024, mimi ni Florence Peter, karibu tuangazie habari mbalimbali. Na tuanzie huko nchini Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameiagiza Wakala wa Taifa wa Hifadhi wa Chakula NFRA kuanzia kesho ya Julai 18 ya mwaka 2024 ianze kununua mahindi kilo moja kwa shilingi 700 kutoka bei aliyoitangaza akiwa mkoani Katavi ya shilingi 600. Rais Samia ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa CCM wa Nelson Mandela mkoani Rukwa. Amesema ametangaza bei hiyo mpya kutokana na maombi ya wakulima wengi ambao amesema huo ndio usikivu wa serikali. Tukisalia nchini Tanzania, miili ya mapadri wawili na bruda mmoja wa kanisa Katoliki jimbo la Mtwara waliofariki dunia kwa ajali ya gari siku ya Ijumaa ya Julai 12 ya mwaka 2024 imezikwa hii leo katika makaburi ya kanisa la Mtakatifu Benediktini Abasia Ndanda, jimbo Katoliki la Mtwara, huku Askofu Wolfgang Pisa akieleza juu ya changamoto ya ubovu wa barabara ya mikoa ya Kusini. Ikumbukwe ajali hiyo ilitokea eneo la Mtwalonga, barabara ya Masasi Mnazi Mmoja, katika halmashauri ya Mtama mkoani Lindi. Na sasa nchini Kenya. Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini Kenya imesema idadi ya watu waliokufa kutokana na maandamano yaliyoanza mwezi uliopita imefikia 50 baada ya hapo jana watu wawili kuripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika maandamano mapya ya kumtaka Rais William Ruto aondoke madarakani. Ofisi ya Inspekta Jenerali wa Idara ya Huduma kwa Polisi Jumanne ilitoa taarifa ya tahadhari kabla ya maandamano hayo yaliyopangwa kufanyika Julai 17 ya mwaka 2024. Katika taarifa hiyo iliyotolewa Jumanne asubuhi, Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja Kirocho alibainisha kuwa baadhi ya makundi ya wahalifu yanapanga kujipenyeza na kuvuruga maandamano hayo ya amani, hatua ambayo inaweza kuvuruga amani na usalama wa waandamanaji. Tukisalia nchini Kenya, kikosi cha pili cha maafisa wa polisi takriban 200 kutoka Kenya kimewasili nchini Haiti Jumanne ili kuimarisha ujumbe unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ambao unaongozwa na taifa hilo la Afrika Mashariki kupambana na magenge ya wahalifu katika taifa hilo la Caribbean lenye mzozo. Maafisa hao wamewasili karibu mwezi mmoja baada ya kikosi cha kwanza cha polisi 200 kufika katika mji mkuu wa Port-au-Prince ambako ndiyo magenge yanadhibiti angalau asilimia 80 ya mji huo. Imeelezwa kwamba polisi zaidi wa Kenya wanatarajiwa kuwasili katika wiki na miezi ijayo na watashirikiana na polisi na wanajeshi kutoka maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Bahamas, Bangladeshi, Barbados, Benini, Chad na Jamaica wapatao 2500. Watapelekwa huko kwa awamu kwa gharama ya dola milioni 600 kwa mwaka kulingana na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Aidha, huko nchini Kenya, taarifa zinaeleza kwamba mahakama moja mjini Nairobi imeamrisha mtuhumiwa mkuu ambaye polisi imesema amekiri kuwakatakata na kuwaua wanawake takriban 42 awekwe kizuizini kwa siku 30 wakati uchunguzi ukiendelea. Collins Jumaisi Khalusha mwenye umri wa miaka 33 anaelezwa na polisi kuwa ni kama shetani alikamatwa Jumatatu ya alfajiri baada ya kugunduliwa kwa miili iliyokatwa na kutupwa katika jalala la taka huko Nairobi. Tangu siku ya Ijumaa, miili 10 ya wanawake iliyochinjwa na kuwekwa ndani ya magunia ya plastiki ilianza kujitokeza katika eneo la kutupa taka katika kitongoji cha Mukuru, kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu, na kuzua hofu miongoni mwa raia. Aidha, mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu kuwa Khalusha amekiri kuwaua wanawake 42 pamoja na mkewe tangu mwaka 2022. Hajatoa ushahidi wowote kuthibitisha madai hayo.
Na sasa huko DRC Congo, maafisa wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamethibitishwa kwamba kundi la wanamgambo wa magharibi wa nchi hiyo limewaua wanajeshi 9 katika kambi ya jeshi katika kijiji kimoja mwishoni mwa wiki. Msemaji wa jeshi na chifu wa kijiji jirani amesema kuwa maafisa hao waliuawa katika jimbo ambalo limeshuhudia mapigano ya jamii mbalimbali ambayo yanazozania ardhi tangu mwaka 2022. Shambulio hilo lilitokea katika eneo la Kwamouth katika jimbo la Mai-Ndombe ambapo jamii mbili hasimu kati ya Wateke na Waka zimekuwa zikipigania ardhi iliyo karibu na mto Kongo. Wanamgambo wengi wa Yaka wanaojulikana kama Mambondo walifanya shambulio katika kijiji cha Kinsele karibu kilomita 130 kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Kinshasa. Msemaji wa jeshi la Kongo Sylvain Ekenge amesema washambuliaji 35 pia waliuawa. Chifu wa kijiji cha jirani cha Kimomo amesema meja, luteni, makapteni wawili na wanajeshi watano pia wameuawa katika mzozo huo. Na sasa Sudan. Vita vya kutisha nchini Sudani vimeingia mwezi wa 16 mnamo Julai 15 ya mwaka 2024. Kulingana na kamati kuu ya wakimbizi, ilisababisha Wasudani milioni 10 kuyakimbia makazi yao, ikiwa ni pamoja na milioni 8 ndani ya nchi hiyo. Miongoni mwa wakimbizi hao walikimbia makazi na kuyahama kabisa maeneo yao. Maelfu ya wakulima ambao wamefukuzwa kutoka katika ardhi yao, hali ambayo imeleta athari na kuhatarisha mavuno ya misimu miwili iliyopita, kuzidisha hofu ya njaa ambayo inatishia watu milioni 18 kukabiliwa na njaa kali, huku watu milioni 5 wanaoishi katika hali ya dharura ya njaa wameelezwa kwamba na wao watakabiliwa na athari hiyo, kulingana na shirika la afya duniani WHO huko nchini Sudan. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, vikosi vya msaada wa haraka FSR kwa makusudi na kwa utaratibu vilipora na kuharibu miundombinu na vifaa vya wakulima, huku maelfu ya matrekta na magari ya matumizi pamoja na mazao, mbegu na dawa za kuua wadudu zilikamatwa. Lengo la kikosi hicho, kulingana na taarifa, ni kuwatishia na kuwakimbiza wakulima ili kuleta mabadiliko ya watu katika jimbo hilo. Unyanyasaji huo na uharibifu wa mifumo ya umwagiliaji vimesababisha wakulima wengi kusitisha shughuli zao, zimesema kamati za upinzani, na kusisitiza umwagiliaji wa ushirika wa hekta milioni 2.2 ni mkubwa zaidi barani Afrika ambao umekuwa ukifanya kazi kwa miaka takribani 100. Namna sasa tuhitimishe habari yetu kutoka kule nchini Rwanda. Wakuu wa nchi mbalimbali wamempongeza Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye ameshinda uchaguzi na kuchaguliwa tena kuliongoza taifa hilo, huku akimwahidi ushirikiano katika maendeleo ya pande zote. Uchaguzi wa urais nchini Rwanda umefanyika Julai 15 ya mwaka 2024 ambapo matokeo ya awali yalionyesha kuwa Paul Kagame ana asilimia 99.15 ya kura, zaidi ya asilimia 78 zilizokuwa zimehesabiwa. Wakuu hao wa nchi za Afrika kupitia mtandao wa Twitter ama X wamemshukuru Rais Kagame ambaye amechaguliwa tena kuiongoza Rwanda, wakimtakia mamlaka yenye sifa ya usalama na maendeleo kwa ujumla wa nchi hiyo. Viongozi waliompongeza ni pamoja na Rais wa Kenya Dr. William Ruto, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi, Waziri Mkuu Abiy Ahmed kutoka nchini Ethiopia, Rais wa Madagascar Andry Rajoelina na Rais wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo. Wakati hayo yakijiri, wananchi wengi wa Rwanda wamempongeza kiongozi wao Rais Paul Kagame, baadhi wakisema wamefurahishwa na matokeo hayo na pia wana matumaini na kiongozi huyo ambaye analeta amani na umoja katika taifa hilo.
Serikali yetu tunaipenda kwa sababu tuna usalama. Cha kwanza tuko na usalama wa kutosha mia kwa mia. Hakuna uonefu aseme kuna mtu atakuja akuonee hivi hivi, haviwezekani. Wala serikali haichagui huyu ni mtu wa nje wala huyu ni Mnyarwanda, inatukamata sisi wote kitu kimoja. Ndio maana sisi tunapenda serikali yetu mpaka leo.
Nam, tamati ya taarifa ya habari kutoka www.africanapost.com. Mimi ni Florencia Peter. Pia tufuatilie kupitia mtandao wa YouTube Africana TV.